Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram. Huwa almawsufu bil'izzi walqidam walma'rufi bin-ni'ami wan-niqam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil arabi wal ajam, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammad صاحب الجود والكرم، وعلى آله وصحبه سكان البيت والحرم، وعلى أتباعهم إلى يوم يعود فيه الظالم للندم. يا حبيب القلوب، أنت الحبيب، أنت أنسي وأنت مني قريب. شمس السماء عند الغروب تغيب، لكن شموس القلوب ليست تغيب. صاحب المقام، شيوخنا الأكارم، أئمة المساجد، أساتذة المدارس، أمهات الكرامة، أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nianze kwa hakika kwa kukiri kwamba nimesimama hapa kwa kuwa ndio amri imetolewa, lakini kwa nadhara yangu yamesemwa na yametosha yaliyosemwa. Watu wa kanuni wanasema kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, wan-nahyu an shay'i amrun bididdihi, wal amru bi shay'in nahyun an diddihi. Kila kitu kikivushwa kwenye mpaka wake ambapo ndiyo kinatakiwa kuishia, lakini kikavushwa pale, kinageuka kuwa dhidi yake. Na kwa ajili ya kuelewana, kama lilikuwa jambo la maslah, sasa yatakuwa madhara. Ili twende pamoja kidogo. Sisi sote hapa tunakula chakula, tunakula. Sasa kuna mahala unapotakiwa kuishia wakati wa kula. Kweli chakula kizuri kitamu kimetengenezwa kwa nidhamu na arkani na shuruti, unakula. Lakini kuna mahala lazima ukifika uache kula, usivuke hapo. Ukighurika na utamu wa kile chakula ukasema leo hiki mimi siwezi kuacha kwa kilivyopikwa hivi, we endelea tu, endelea tu, evuka, nenda tu. Nadhani watakaobaki watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwa matatizo yatakayokupata. Sasa lau si amri ya bwana mkubwa, Mwenyezi Mungu atuwekee insha Allah. Ilikuwa tena mie kusimama ni kama kuyavusha mambo mahali yanapotakiwa kuishia. Nikariri kumshukuru tena ndugu yangu, mpenzi wangu, kubwa wangu Sheikh Samir. Ametoa ujumbe mkubwa sana, ujumbe ambao unatakiwa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Huu ndio ujumbe ulitosha kuwa maulidi ya leo. Limezidi vurugu wakati inasoma Qur'an Karim, imepotea adabu wakati maneno ya Mungu yanasomwa, tena kwa maksudi kabisa. Sasa wakati mwingine makosa yakifanywa na Allah akakasirika, Bwana Mtume anasema idha nazala albala'u ya'ummu salih wat-talih, tunaweza pata adhabu sisi sote. Kwa hivyo ni akidi masala wanaofanya fanya vituko athnaa qira'ati alqur'ani alkarim falyantahu min fawrihim hadha, waache tabia hiyo kuanzia sasa.
Kwa ajili ya usalama wao, wabitali kwa usalama wetu sisi. Sayyid, nimesema mahala kwa kurudia jambo hili au kikao hiki, kikao cha Bwana Mtume Muhammad ndio kikao cha ajabu sana, na hakuna kwenye ulimwengu kikao kinachofanana na hiki. Ajabu sana. Kwa nini? Hiki ndiyo kikao ambacho kimehudhuriwa na watu wenye nia tofauti. Mabwana, hapa nia zetu sio moja. Yaqulu alqail walinnasi fima yashiquna madhahibu, watu katika kupenda wanapenda tofauti. Yani sisi hatuungani kupenda jambo moja, na hapa tulipokuja kila mtu kuna kitu kakifuata hapa, hatujaungana. Na pengine ndo maana pakapatikana na wengine wakati ya kelele kidogo, wana nia yao pengine, kwa sababu hatukuungana kwenye kupenda. Lakini ajabu yake kikao hichi, falkullu yanalu murada, ndiyo kikao ambacho kila mmoja anapata alichotaka. Yani ukija kwenye hadhara ya Bwana Mtume Muhammad hutoki patupu, lazima ulichokusudia utapata. Kwa nini isiwe hivyo? Na we umekuja hapa kutabaruku na Mtume Muhammad, utapata muradi wako. Nataka twende pamoja kidogo, halafu nikae. Pana watu wanaokuja kwenye hadhara tukufu kama hii, wallahi haja yake inayomkereketa ni kuja kuangalia nyuso za wanachuoni hawa waliohudhuria. Wengine kuwaona ni tabu, sio kila siku unaona wanachuoni mabarabarani, tabu kuwaona. Sasa anasema naenda zangu maulidini nikabarikiwe kuona sura za mashekhe wetu. Aliyekuja kwa lengo hilo amepata muradi wake. Maana mashekhe ndo hawa, mkinitoa mimi tu, mimi nitoeni, mimi sio katika wao. Ana uhibbu alulamaa walastu minhum la'alli analu minhum ash-shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Mimi nawapenda hawa watu sana na mimi sio katika wao. Nimewekwa huku hata sijui kwa sababu zipi. Sheikh Ramadhani mtamuuliza, hata na mimi nikaambiwa nikae huku. Sasa kuna mtu kaja haja yake kuwaona hawa. Mwenyezi Mungu atubakishie wanachuoni wetu insha Allah. Alokuja kwa nia hiyo kapata, lakini mwingine yeye ni mlevi wa Qur'ani ni karimu ikisomwa, ule ulevi utakiwao. Al-Qur'anul Karimu indama yutla yahmiluhu ila anani samaa. Kuna mtu Qur'ani ikisomwa na akazingatia kama tulivyoelekezwa hapa, anahama kwenye hii dunia, anakuwa katika dunia nyingine kabisa, anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad anaposoma Qur'ani. Yuhibbu an yasma'a al-Qur'ana al-Karima yutla. Alokuja kwa nia hiyo naye kapata, kwa sababu Qur'ani ishasomwa hapa, naye vile vile amepata. Yuko mwingine amekuja kwenye maulidi ya Bwana Mtume, anapenda kusikiza Shamail Sharifa, Al-Amdah, An-Nubuwa, anataka akae hapa asikilize Bwana Mtume anavyosifiwa, anapenda kusikia sifa za mtume wetu Muhammad. Sawa sawa, zisomwe kwa nathar, zisomwe kwa shairi, zisomwe kama zitakavyosomwa, lakini raha yake asikie Mtume Muhammad anasifiwa. Alokuja kwa nia hiyo naye vile vile kapata, wote tumepata. Lakini mwingine anasema kwenye maulidi kuna mauidha, watasimama watu wenye baraka, watatuonya, watatuasa, watatuelekeza, watatukataza, watatuamrisha, na hayo ndo usalama wetu sisi. Kuna mtu kaja hapa kufuata mauidha, bila shaka mmemsikia Sheikh Kiungiza, Mwenyezi Mungu amuongeze umri wa kheri sana. Mmemsikia Sheikh Samiri, Dr. al-Am na al-Mudir al-Am, ametuelekeza vizuri sana na tumefuata faida kubwa sana. Alokuja kwa nia ya mauidha kapata, amekushapata. Haya yangu haya ninotoa yachukueni kama haia kwenye swala, ni haiatu, lakini maneno ndiyo haya. Mwingine Maskini ana matatizo makubwa sana ya maisha, kama tulivyokuwa sote hapa, kila mmoja ana dhiki mbalimbali hapa, tuna matatizo mengi kweli. Zaidi kama atapewa fursa mtu mmoja tu asimame kueleza haja zake, dhiki zake, tutafika asubuhi hapa hajamaliza. Tulivyokuwa na shida, anajua kwenye maulidi pataombwa dua, watakuja watu wa kheri wainue mikono wamwambie Mwenyezi Mungu ultuf bina, Mwenyezi Mungu in kunta kad akhrajtana an dairati ahli alijaba faruddana. Watasema hayo, Mola, kama umetutoa kwenye orodha ya watu unaowapokelea dua zao turudishe. Mwenyezi Mungu amekuja kwa lengo la dua, na wallahi alokuja kwa lengo hilo naye anapata. Kila mtu anapata. Ajabu kikao hiki. Lakini kuna mwingine yeye hakufata yote hayo. Qur'ani someni, atatia na fujo kidogo, wala mpango wa mawaidha sio habari iliyomleta, wala habari za kusoma soma shamaili za Bwana Mtume Muhammad. Hayo fanyeni, mawaidha toeni. Yeye anajua na anajua ilma al-yaqini, mwisho kabisa wa hadhara, mwisho anajua. Atainuka mtu aseme istawu sufufakum, istawu sufufakum fa inna taswiyata sufufikum min tamami al-akli washurbi.
Sallu ala rasulillah.
Fanyeni yote. Ye dauri yake iko mwisho, na mwisho ndio unaozingatiwa. Innal umura tu'tabaru khawatimaha, anasubiri mwisho, jiendeleeni na shughuli zenu. Na mara nyingine anaomba dua, mbona hawamalizi, dauri yangu ikafika. Lakini nilichokusudia hapa, hadhara hizi za Mtume Muhammad zisisimame, tuendelee nazo mpaka kiyama, kwa sababu ndio mahala kila mmoja atakalo anapata. Hadhara nyingine ukienda, wallahi unaweza ukatoka hujapata mradi wako wote. Wengine hapa mpo wengi tu, mtanisame kidogo na mimi sijipendi pendi kuficha ficha haki kidogo hivi. Hapa najua mko wengi mno mashabiki wa mpira. Mimi najua. Basi siongei kwa sauti, napunguza sauti. Nasema kidogo kidogo. Kuna watu mmemkumbatia shetani anaitwa mpira. Mpira shetani tu. Wewe mwambie mtu vizuri waziwazi kwa kinywa rahisi, mpira shetani. Amekuja kuwaharibia watu imani, amekuja kuwatoa watu kwenye reli. Pana watu wanapenda mpira kuliko Mtume Muhammad. Mpira. Saidi, mimi nisamehewe tu, mpira kwa namna ya istiqra ndogo, mpira shetani tu kwa hakika. Kwa hakika. Sasa siku moja tulikaa mahali na mtu mkubwa, mwanachuoni mkubwa sana. Nikaongea na watu kama hivi, nikawaambia mpira haramu. Mpira haramu, na haramu kuna mbili, haramun lidhatihi wa haramun lighairihi. Mpira haramu, na adila nikazitoa za kuonesha mpira haramu. Akafurahi sana yule bwana mkubwa. Nilipokaa akanihimiza, ambia sikiliza Uthmani, ananiita kwa jina na ana haki kuniita hivyo, kwani mie nani? Mimi nimekuwa nani? Akanambia endelea, hili jambo linadhuru watu hivi sasa, endelea sana kukemea mpira. Ingawa mimi kuna timu ikifungwa naumia, iko timu isifungwe mimi naumia sana ikifungwa timu hiyo. Msomi mzuri kabisa. Unaweza kwenda kwenye mkutano wa mpira, na nyote huwa mnakwenda mara nyingi najua. Wallahi ukirudi kule unarudi unalia, huwa mnarudi na kilio. Unasimama unaangalia mambo, unaona uchungu kama unatiwa motoni leo kwa sababu ya mpira. Kuna wengine wanasiasa, napenda penda siasa. Ukienda kwenye mkutano wa siasa unaweza ukarudi hukufurahi. Amekaribishwa kusema mtu usompenda na amesema usioyapenda, unarudi na ghadhabu tu. Lakini utakapokuja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad, wallahi unarudi umefurahi, kwa sababu kila utakalo umelipata. Yasife mambo haya, Mwenyezi Mungu atulindie mambo haya mpaka vizazi vya mwisho kabisa wakute bado Mtume Muhammad anatangazwa. Tusisikilize porojo ziko kwenye dunia hii pia porojo, na tumeshazijibu mpaka tumeamua kupumzika, kwa sababu kathratul misas yudhhibu bil ihsas. Jambo ukiligusagusa sana mpaka ukazoea, mara nyingine ukausikii tena hata ukiligusa, au sio? Tuna kazi za kufanya sisi Said, hatuwezi kila siku kuzungumza na watu waliokosa riziki ya kufahamu. Kadhi ametuambia fahamu ni riziki. Sasa wengine hawakupewa riziki ya kumjua Mtume Muhammad na haki zake. Tumeshapumzika hivi sasa. Oh, Mtume hajafanya maneno gani haya? Mtume hajafanya. Si tunasoma katika maahadi hizi, tunasoma katika marakizi, tunasoma. Jamani, tumeweka fusuli sisi, sio? Kuna fasulu al-awwal, fasulu athani. Wapi Mtume kajenga markazi akaweka fusuli? Na hawa wasotaka maulidi wana marakizi zao na wameweka fusuli, au sio? Watueleze Mtume alifanya wapi kitu hicho? Lini Mtume alikusanya watu? Ni liqa usbuaia, wiki hii ni nahau, wiki ijayo ni sarfu, akusanya watu kama hivi. Mtume akaanza kalamuna lafdhun mufidun kastami' wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha. Kafanya lini Mtume mambo namna hii? Watuachie Mtume wetu Muhammad, sisi tufurahi tupate raha. Ujumbe wangu ili nikae chini, kipo kitu, kipo kitu hicho kitu kwa ukubwa wake Bwana Mtume amekiita hicho kitu ndiyo ibada. Baadaye Mtume akafurahi akasema hicho kitu ndiyo silaha ya Muislamu. Halafu kuna siku amefurahi akasema kitu hicho ni ubongo wa ibada. Kitu hicho ndugu Waislamu ni dua. Mtume katuambia ad-du'a silahu almu'min, dua ndiyo silaha yako Muislamu kwenye kila shari, tabu ulopata, silaha yako ni nini? Ni dua. Baadaye kasema ad-du'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Ukiwa huna dua, maana yake ibada zako hazina ubongo. Sawir kama binadamu kakamilika, lakini hana ubongo. Haya, akasema na dua ndio ibada yenyewe, ad-du'a huwa al-ibada. Na mimi najua sote hapa tunaomba dua kila siku, usiku na mchana, au sio? Tunaomba dua kila siku na Mungu apokee dua zetu inshallah. Liko jambo, elimu imeyataja mambo takriban 9 ambayo kazi ya hayo mambo ni kufanya dua zako Mungu asikujibu. Wewe omba tu, lakini dua yako Mungu haitaki na hutopokelewa ukifanya moja kati ya hayo 9. Na sitaki kwenda kwenye hayo mambo 9 kabisa, sababu nataka kukaa na kutajia moja tu, na naona dhiki kwamba hapo kwenye hilo moja hata sijui anapona nani maskini. Yaani hilo nitakalolitaja ambalo linaziwia dua zetu kujibiwa kwenye hadhara hii, kwa sababu ya heshima na uoga na adabu nilonayo, Sayyidi hausiki kwenye hilo jambo, maana sisi tunataka dua yake, sio? Daktari Samiri naona haye katoka, hayumo. Sheikh Yungiza, Abdul Warith ndugu yangu huyu na maulama hukama hao hawa, lakini tumeingia watu wote kwenye hicho kitu na tunaomba dua, wallahi hazijibiwi. Maana ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitu gani hicho? Aklu suhti, aklu as-suhti, aklu al-harami. Mwenyezi Mungu akimuona mtu anaomba dua amekaa kainua mikono na amekula chakula cha haramu, hiyo dua Mungu hataki. Ni maneno ya Mtume Muhammad. Anamshangaa mtu alokaa ameinua mikono, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya anna yustajabu lahu. Mtume anashangaa dua yako itajibiwa vipi? Hadhiruda, nisaidieni, nataka kukaa. Nani ametimiza leo angalau siku 3 5 nyuma kala halali tu, hajala haramu hata moja? Mimi naangalia kwingine, mniambie. Yaani una siku japo 3 5, wewe kila ulichokula ni halali yako, umeridhika wewe na ameridhika Mola wako. Kila ulichokunywa ni halali yako, umeridhika wewe, ameridhika Mungu na Mtume Muhammad. Siku 3 tu hapa, subhanallah, halali. Haya, msikilizeni Bwana Mtume Muhammad Anasema aqallu ma yujadu fi akhiri zamani dirhamun halalu au akhun yuthaqu bihi. Mwisho wa dunia huku, na ndio huu tulioanza kuufikia, kuna vitu viwili vitakuwa tabu kupatikana, na kupatikana tabu ni pesa ya halali na kumpata ndugu mwaminifu, ambaye ndugu huyo ukiondoka, hata ukimkabidhi nyumba yako utaikuta kama ulivyoiacha. Tunakula haramu sote. Nina wasiwasi, ndio maana dua zetu kwa hakika zinafeli, maana tunaomba sana sisi dua. Mmoja nimemuuliza Mbeya, nimemuuliza mtu nikamwambia, we kila siku unaomba dua? Akanambia ndio. Ehe, unaomba dua gani? Anaambia dua ndogo ndogo tu, mimi siombi marefu. Ipi ndogo ndogo? Rabbana atina fid dunya hasana. Ndo kaona dua ndogo ndogo hii. Yaani hii kaona dua ndogo ndogo hii. Nikamwambia tabaan, sitaki kukwambia ukubwa na thamani ya dua hii, lakini nataka uniambie, wakati unamwambia Mungu rabbana atina fid dunya hasana, famal hasanatu allati turiduha? Si unasema nipe Mungu jema? Huwa unakusudia nini kumwambia Mungu akupe jema? Jema gani hasa unataka ukiomba dua hii? Akanijibu kwa vitendo, kwa ishara, na nakuombeni nyote muniangalie. Anaambia, shekhe, hujui hasana mpaka leo? Yaani mpaka leo hujui hasana? Yaani umekuwaje wewe mpaka sasa hujui hasana? Hasana huijui? Ananilaumu. Lakini anafanya hivi, hasana shekhe, wewe mpaka leo hujui, tunaomba rabbana atina fi dunya hasana, na wewe shekhe hujui hasana, hujui hasana. Ananilaumu. Yaani kwake hasana ni pesa. Nikamwambia toka umeomba hasana mpaka leo unazo ngapi? Una pesa ngapi? Tuacheni kula haramu, dua zetu zijibiwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.